Chama cha Mapinduzi pamoja na ushindi huu, naomba ingie katika rekodi kwamba na sisi kuna mitaa na vijiji na vitongoji tunavyo kwa miaka yote, lakini tumeshindwa. Hivyo hivyo vichache, lakini vipo vya CCM ambavyo tumeshindwa na tumekuwa katika uongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio sawa kulalamika, umevuna hicho ulichopanda, lakini pia hata CCM tungetamani sana vile ambavyo tumevipoteza navyo vio vya kwetu. Matokeo yote yametolewa na Mheshimiwa Waziri na mmeona vijiji ambavyo na wenyewe wamepata. Vijiji vingi katika hivyo vilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tumekubali ni demokrasia na lazima tuendelee kufanya kazi. Hiki ni chama cha siasa. Chama cha siasa ni kufanya harakati ujenzi wa chama, lakini na kutoa matumaini kwa wananchi ili muendelee kuchaguliwa zaidi. CCM katika hili haijaacha, na malengo ya chama cha siasa ni kushinda uchaguzi, na ndio maana tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapoahidi tunatekeleza. Maendeleo yanayofanyika yanaonekana, na mimi niseme tunakosea sana hii dhana ya kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Naomba nirudie, tunakosea sana dhana ya uchaguzi unapofanyika kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Hiyo ni dhana potofu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinachaguliwa na wananchi, hakijiweki chenyewe madarakani. Ni wananchi ndio wanaoamini, wanakiamini hicho chama. Sasa ikionekana tu kwamba demokrasia pale ambapo CCM inapoteza kwa wingi, basi unaambia hii ndio demokrasia, lakini CCM ikishinda, hiyo sio demokrasia. Mnaeleza kasoro mbalimbali nyingi na nini kupotosha. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, Watanzania ni watu waelewa. CCM inabebwa na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania ni waelewa. Kampeni hazifanyiki mitandaoni. Kwa hiyo ukija na mifano yako, SWAPO si huko Botswana wameanguka, sawa. South Africa sijui sasa hivi wameanguka, sawa. CCM ni chama ambacho kinajifunza, kinakwenda na wakati. Kwa hiyo sisi tunaamini uhalali wetu unategemea wananchi, uhalali wetu, kukubalika kwetu kunategemea na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM na serikali yake ikifanya hovyo, imani hiyo ikapotea kwa wananchi, inao uwezo wa kuendelea kupoteza. Lakini tunafanya kila jitihada kujitofautisha na vyama vingine. Tunao dhamana, na hiyo dhamana tumeisimamia na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu. Kwa hiyo mnaendelea kusubiri kwamba demokrasia ya kweli ni pale tu CCM itakapoanguka, sisi tutafanya jitihada za kuhakikisha tunakonga nyoyo za Watanzania waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi.